Dr. John Magufuli na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi. Lakini kabla ya hapo, Rais Dr. John Magufuli alipiga simu na kuzungumza na rais wa China Xi Jinping. Ni matunda ya simu ile?
Kwanza kwa ujumla ziara hii ni muhimu sana na yenyewe ni matokeo ya ushirikiano wa muda mrefu sana ambao umekuwepo kati ya Tanzania na China. Ni kweli kwamba simu ile ya mwezi Desemba ya Mheshimiwa Rais kwa rais mwenzake Xi Jinping ilikuwa ya muhimu sana katika mwelekeo mpya wa ushirikiano wa Tanzania na China. Kwa hiyo ni simu ambayo imeweka jukwaa jipya la namna gani nchi zetu mbili zitaendelea kushirikiana. Lakini ukisoma historia ya ushirikiano wa Tanzania, sisi ushirikiano huu umeanzishwa na waasisi wa mataifa haya. Ndio maana Tanzania hata leo walikuwa wanasema waziri wao huyu ni nchi ambayo ina ushirikiano wa kipekee, kwa sababu ushirikiano huu ulianza na urafiki wa karibu sana kati ya Mwalimu Nyerere na mwenyekiti Mao wa China na umezidi kuendelea. Kwa hiyo bado uko sahihi kusema simu ya mwezi Desemba ile ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni muhimu sana katika kutengeneza jukwaa jipya la Tanzania na China.
Na ziara hii ya waziri Wang Yi kutoka China ni kwamba anatembelea mataifa mengine ya Afrika, tumeambiwa takriban mataifa matano, lakini hata hivyo katika mataifa hayo matano siku mbili ni Tanzania. Hii ishara yake ni nini? Inamaanisha nini?
Kwa Tanzania ni nchi pekee ambayo anafanya ziara siku mbili, amewasili jana na leo anaendelea, atamalizia ziara yake na kuendelea nchi nyingine. Maana yake kubwa ni hiyo, nimesema ushirikiano wa Tanzania na China haupo kwenye ngazi hizi za kiuchumi labda na kisiasa tu, ulianza kijamii. Kati ya viongozi wetu wawili walikuwa na falsafa moja. Mwalimu Nyerere ilitofautiana kidogo kwenye utekelezaji, na unafahamu kwenye miaka ya 60 China na Tanzania kiuchumi tulikuwa karibu sawa. Sote tulikuwa nchi maskini, tulikuwa nchi zinategemea sana kilimo, na viongozi wetu walishirikiana sana katika falsafa ambazo zilifanana baadaye. Mwalimu Nyerere aliamini katika Tanzania kuiga mifumo mingine, lakini kuingiza matazamio na matarajio na vision yetu wenyewe kama nchi, akatengeneza siasa yake ya ujamaa na kujitegemea. Mwenyekiti Mao kule China pia na wao wakaendelea na siasa yao ambayo iliwatoa wa China kutoka nchi ambayo ilikuwa inategemea sana kilimo. Mwaka 1978 wakatengeneza kitu wanaita reforms au mageuzi makubwa. Leo China ni nchi ya viwanda. Kwa hiyo ni muhimu sana ziara hii sasa inatupeleka kwenye Tanzania na China kutoka kuwa nchi ambazo zilikuwa na falsafa moja, zilishirikiana kwenye mawazo ya maendeleo, kwenda kuwa nchi sasa zinashirikiana zaidi kwenye maeneo ya viwanda. Unajua leo wao wenzetu wameendelea sana, lakini na sisi tumeanza kwa kasi sana kwenye sera ya viwanda. Kwa hiyo tuna mengi sana ya kushirikiana kwenye viwanda, kubadilishana bidhaa. Kuna bidhaa za China zinakuja Tanzania, lakini kama unavyojua na sisi pia tuna bidhaa zetu au mazao mbalimbali tunauza China. Na leo uliona pale alikwenda kwenye mwalo wa ambapo kuna mazalia au mabaki yale ya zile kama mapafu au blada za samaki zinanunuliwa sana China, lakini ilikuwa soko la Tanzania kuingia China mpaka upitie nchi kadhaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wao amelichukua. Kwa hiyo unaona ni ushirikiano unaokwenda zaidi sasa kwenye masuala ya uchumi, lakini sisi bado ni marafiki kijamii kabisa.
Mwisho kabisa, ukiwa msemaji mkuu wa serikali, unaambia nini wa Tanzania kwa mustakabali wa siku zingine za mbele za uhusiano wa Tanzania na China?
Uhusiano huu mimi naamini kabisa kwa mwongozo wa viongozi wetu Xi Jinping na Mheshimiwa Rais Magufuli utaendelea kuimarika, lakini si tu kuimarika, sasa hivi nafikiri baadaye Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje Profesa Kabudi ataeleza, ni ushirikiano unakwenda zaidi pia kwenye ngazi za serikali. Tunaangalia namna ya kufungua ushirikiano kwenye sekta zetu mbalimbali. Kwa mfano sisi tuna sekta za sanaa, habari, utamaduni na michezo. Mimi mwenyewe nilifanya ziara China kwa mfano miaka miwili iliyopita kwenda kujifunza wenzetu wanavyoiboresha sekta yao ya habari, wanavyopambana kwa mfano na mifumo kandamizi inayokandamiza mtazamo wao, na sisi tulikwenda kujifunza. Kwa hiyo ni nchi ambayo naamini huko mbele sio tu serikali kwa serikali, sekta kwa sekta pia zitakwenda zaidi, lakini zaidi ya hapo hata watu kwenye ushirikiano. Unajua kuna Watanzania wengi wananunua bidhaa China, kuna Wachina wengi wanakuja Tanzania kununua material. Kwa hiyo naamini ni ushirikiano huko baadaye utaimarika zaidi kwenda chini.
Shukrani sana. Na mtazamaji pamoja na msikilizaji wa TBC Taifa, nilikuwa nikifanya mazungumzo mafupi na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi kuhusiana na ziara ya waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi, ambaye hivi sasa tukiwa unasikiliza na unatazama ni kwamba bado anafanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli, na baadaye kidogo atajitokeza mbele ya hadhira ambayo amefika katika sehemu aliyofikia waziri huyo akiwemo rais kuja kumtembelea na kufanya naye mazungumzo kama ambavyo yanaendelea hivi sasa. Baadaye tutakufahamisha kile ambacho pengine kitakuwa kimezungumzwa, lakini kikubwa ambacho kinatarajiwa hivi sasa ni kwa wao kutoka na kuja kuzungumza mawili matatu na watu waliopo hapa, na sisi tutaendelea kufahamisha kile ambacho kinajiri hapa, na wewe msikilizaji utaendelea kusikia kile ambacho kinajiri hapa. Kwa sasa endelea kufuatilia matangazo haya kutoka.